Yes, kama ambavyo unafahamu mwaka 2018 Sister P amekuwa akihaso kurudi kwenye game. Ameshatoa rekodi tatu so far. Ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni hivi karibuni alifanya na Msami, na kwenye E-News ya EastAfricaTV ana jipya ambalo anatuambia leo, si ndio?
Yeah, Sister P bado amebadilisha jina na anajiita P Matata, na kama tunavyojua kuna wasanii baadhi ambao wanajiita majina yao mwisho ni Matata. Kuna Grace Matata, lakini pia kuna Flaviana Matata, na anasema kwamba kitu ambacho kimemfanya abadilishe jina lake hilo ni kwa sababu amekuwa akifanya vitu matata sana, yani amekuwa akifanya vitu fulani vya amazing, ndio maana ameona sio kesi akijiita P Matata. So leo pia akiwa anafunguka zaidi, mwangalie kwenye E-News.
Nina kazi kibao ziko tayari. Kwa hiyo tumekuja na Minoti, baada ya Minoti itakuja Pepea, baada ya Pepea itakuja Ikatai, baada ya Ikatai itakuja Bado. Baada ya Bado sasa zinazofuatia watazisikia. Lakini hayo ni majina ya ngoma ambazo nimekutajia ambazo tumeziandaa kama TMC, Team Matata, kwamba baada ya Minoti zije. Kwa hiyo wadau wangu, mashabiki zangu wa karibu wakae tayari, yani baada ya Minoti kuna Pepea linakuja hatari, niko na D timing. Ndio hayo.
Sawa, nalichukua hii Team Matata Classic, afu nalifanya kama mpango mmoja hivi ambao watu wanaweza wakapagawa kidogo wakachanganyikiwa, kwa maana kwamba kuna Grace Matata alafu kuna P Matata. Uhisi labda pengine kutakuwa kuna shida kidogo, ramshi ramshi za kugombania na jina na vitu vingine kama hivyo.
Okay, unazungumzia yule Grace Matata yule? Ya, uko vizuri na uko sawa. Jina la Matata nasikia kuna la ukoo na kuna wengine wanaitwa kutokana na kitu. Unajua matata ni kitu kimoja ambacho kinasemekana kama ni kizuri basi kimepitiliza kwenye uzuri, na kama ni kibaya pia kimepitiliza kwenye ubaya, lakini uzuri kinaeleweka kwamba kinasimama kwenye uzuri wherever. Hata ndio maana utasikia yule jamaa mbaya sana. Kwa hiyo yote ni matata. Kwa hiyo ndio maana utasikia yule jamaa ana ndinga moja matata sana. Yule jamaa ana nyumba moja matata sana. Kwa hiyo matata ni kitu kizuri vibaya mno. Utasikia wamefanya collab fulani na fulani matata. Kwa hiyo kutokana na ubaya wangu wa kazi ninazofanya, kutokana na ubaya wangu niliofanyaga, kutokana na unyama wangu ambao watu wananielewa, wakanipa hilo jina. Mimi hilo jina sijajipa mwenyewe. Nilijikuta tu nimepita somewhere watu wakaniita, "Oya P, inakuaje? Mbona kimya hivi na hivi?" Nikamwambia, "Da, mambo mengi hivi na hivi." Akasema, "Fanya urudi hivi, unajua wewe ni matata sana. Yaani wewe ni mtu hatari, wewe ni matata." Basi kuna watu wakasikia hilo jina limetokea Suka, ujue. Mara Suka pale kuna watu wakasikia, nikasikia kesho, "Oya, Matata, Matata, P Matata, P Matata." Basi ikawa ndo hivyo, nikaona so case. Kila sehemu P Matata, Matata, P Matata. Ikawa moja kwa moja ndio AK yangu yani mpaka hivyo, kwa sababu matata ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hata ukiangalia kwenye game, never ever, hakuna kama mimi. Mpaka dakika hii, niwepo nisiwepo, yani jina langu litaendelea kubaki. Kazi zangu zitaendelea kuzungumzia jina langu. Kwa hiyo ndio maana wakaniita Matata, kwa sababu Matata ni mtu mmoja mbaya, ni mtu mmoja mzuri sana, ni kitu ambacho hakiwezekani kukilinganisha na kitu chochote. Yaani kitu kama ni kizuri au kibaya kimeshapitiliza. Kwa hiyo ndio maana nikaitwa Matata, nikaona so case, kwa sababu kweli mimi ni matata. Ukiangalia kuhusiana na kazi zangu, ukiangalia kuhusiana na mimi mwenyewe, maisha yangu, ninavyoishi na watu, hivyo yani ndio maana wakaniita Matata, kwa sababu kwanza yani mimi ni mtu mmoja mzuri sana, sibagui, sichagui, wote ni watu wangu, marafiki zangu. Hivyo naongea na kila mtu tofauti na watu wengine, wasanii wengine, akishakuwa na jina anavimba.
Hiyo minoti, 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 kila siku kutafuta minoti, minoti, minoti,